Wewe mwanamke, wewe mwanaume ambaye uko kwenye mahusiano, uko kwenye mapenzi na mtu wako na mnapendana, ila mna maugomvi ya hapa na pale ambayo kila siku hayaishi. And then unakaa hapo unasema bwana, kwani nini? Tuachane, kila mtu afuate mambo yake, nitapata mpenzi mwingine. Tuachane, kila mtu endelee na mambo yake, nitapata, kama ni wanaume wako wengi sana, kama ni wanawake wako wengi sana huku nje. Wewe kunywa maji, kunywa maji, kunywa glucose, tulia, endelea kupambania hilo penzi. Huku nje sio kurahisi kama unavyofikiria baba. Huku nje sio kurahisi kama unavyofikiria mama. Huku nje ni kugumu. Kuanzisha mahusiano mapya ni kugumu, ni kugumu kuliko hayo unayoyapitia kwenye mahusiano yako. Unaweza ukatoka hapo na ukarudi mtaani na ukawa single, singular, singwengwe kwa muda mrefu sana usipate mahusiano. Na trust me, ukiwa kwenye mahusiano ndo unapata kiburi cha kuona kwamba unaweza kuwa na mwanaume yeyote kwa sababu huku nje unatongozwa sana, au unapata kiburi cha kuwa na mwanamke yeyote kwa sababu huku nje wanawake wengi sana ukiwatongoza tu wameshakukubali. Achana na huyo mtu wako, alafu njoo huku duniani. Dunia ikuonyeshe. Dunia ikuonyeshe shege. Utakaa single mpaka ushangae. Tulia kwenye mahusiano yako, acha kiherehere. Tulia. Wewe alokuambia huko wanawake wako available nani? Aliyekuambia wanaume huko wako available? Kila mtu yuko na mtu wake. Kwa hiyo wewe tuliza kiherehere, tulia hapo.